Katika ulimwengu huu kuna zawadi nzuri na kuna zawadi mbaya. Kwa maana hiyo basi, sio kila zawadi unapaswa kuipokea na kuiingiza ndani ya nyumba yako. Kuna baadhi ya zawadi hupaswi kuziingiza ndani ya nyumba yako. Kuna zawadi ambazo ukizipokea unakaribisha negative energy au nguvu mbaya katika maisha yako. Na kwa staili hii watu wengi wamejikuta wanakaribisha nguvu mbaya bila ya wao wenyewe kujua. Sasa je, ni zawadi zipi nzuri na zipi mbaya? Naomba unisikilize kwa makini sana. Hili somo linamhusu kila mtu. Epuka kupokea zawadi zenye ncha kali. Hapa ninamaanisha visu, bisibisi, mikasi na vitu vyote ambavyo vina engo au ncha kali. Kiulimwengu, vitu vyenye ncha kali huwa vina tabia ya kudaka au kushika negative energy. Na negative energy hiyo huwa ina rely katika kuachanisha au kuseparate mahusiano fulani na kusababisha umaskini. Kwa hiyo utakapopokea zawadi kama hizi alafu ukaziingiza ndani ya nyumba yako, yaani muda mfupi tu utaanza kuona mabadiliko. Kwanza migogoro itaibuka. Aidha migogoro kati ya wewe na rafiki yako, wewe na mwenza wako, au wewe na familia yako ambao mnaishi nao hapo nyumbani. Na kadiri mambo yanavyochanganya, utaanza kuona utengano unatokea, aidha kati ya mtu na rafiki yake, mtu na mpenzi wake, au wanandoa wanatengana. Na baada ya hapo energy ya umaskini inaingia. Hiyo yote ni kwa sababu ya zawadi ambazo uliwahi kuzipokea na ukaziingiza ndani ya nyumba yako. Sasa kama ikitokea kesho na kesho kutwa mtu akakupa zawadi zenye ncha kali, tambua kwamba si kila mtu anafahamu kwamba hizi zawadi huwa zinabeba nguvu mbaya. Unachotakiwa kufanya ili kuzuia hiyo nguvu mbaya isiingie ndani ya nyumba yako, unatakiwa kumrudishia sarafu huyo mtu anayekupa zawadi. Sarafu ya aina yoyote iwe ya 500, 200, shilingi 100. Kwa kufanya hivyo, kiulimwengu inahesabika ni kama umenunua ile zawadi. Kwa hiyo ile effect ya kucarry bad energy haitatokea tena katika maisha yako. Lakini kama ikitokea kwa muda huo huna hizo sarafu au huwezi kumrudishia huyo mtu sarafu, basi ipokee hiyo zawadi, lakini usiingize ndani ya nyumba yako. Na pia vitu hivi vyenye ncha kali unapaswa kuwa navyo makini sana, sio tu kwenye kupokea zawadi, hata kwenye kuazima. Haya mambo ya kuazimana, niazime kisu, niazime mkasi, unakaribisha negative energy ndani ya nyumba yako. Ukiazima kisu, mkasi, bisibisi au chochote kile ambacho kina ncha kali kutoka kwa jirani yako, tambua kwamba negative energy zilizokuwepo ndani ya nyumba yake pia zitahamia ndani ya nyumba yako. Hili somo nilishawahi kulifundisha kwa urefu sana katika video zilizopita. Vitu vyenye ncha kali sio vya kuazimana na wala sio vya kuvipokea kama zawadi. Zawadi nyingine ambayo hutakiwi kuipokea na kuimiliki ni wallet ambayo haina kitu ndani yake. Jamani, kamwe usije ukaingia huu mkenge wa kupokea wallet ambayo ndani yake haina kitu chochote. Please, please, please. Usije kulalamika baadaye. Ukipokea wallet ambayo haina kitu, unakaribisha bahati mbaya katika pesa. Kama mtu anataka kukupa zawadi ya wallet, hakikisha ndani yake anaweka pesa. Pesa ya aina yoyote ile, iwe ni sarafu, iwe ni noti, iwe ya Tanzania, ya Marekani, yani ili mradi ni pesa. Hii itasaidia sana kucancel ile bahati mbaya katika pesa. Na watu wengi bila ya kujua wamejikuta wanakaribisha nguvu ya umaskini kwa kupitia zawadi kama hizi. Wallet ni kitu cha kuwa nacho makini sana. Haijalishi ni wallet yenye thamani kiasi gani, make sure ndani yake inakuwa na pesa. Otherwise, kama mtu akikupa wallet tupu ambayo haina kitu ndani yake, kamwe usije ukaimiliki na kuanza kuhifadhia pesa zako humo. Pia usipokee zawadi kutoka kwa mtu ambaye hamna maelewano mazuri na yeye. Yaani hata kama kwa sasa hivi mnachekeana, lakini still kile kinyongo kati yenu bado kipo. Usithubutu kupokea zawadi yake. Hii haimaanishi kwamba huyo mtu atakufanyia mambo mabaya au atakutupia vitu vibaya kwa kupitia hiyo zawadi. Hapana. Kiulimwengu, mtu ambaye hamkuachana kwa mazuri, chochote atakachokupa kitaleta nguvu mbaya katika maisha yako. Na hii iko applied hata kwa zile zawadi ambazo alikupa siku za nyuma. Kama unamiliki zawadi Kutoka kwa mtu ambaye kwa sasa hivi hamna maelewano mazuri, achana na hiyo zawadi, igawe au itupe. Pokea zawadi kutoka kwa mtu ambaye mna maelewano mazuri, na muda wote ule ukiangalia hiyo zawadi unajisikia kutabasamu, yaani unajisikia moyo wako unapata furaha. Sio unakaa na zawadi ambayo ukiangalia unakumbuka machungu, unapata hasira, vinyongo na visasi kwamba he, yani hii zawadi nilipewa na mtu fulani huyo, lakini simpendi, ananikera. Hapana my dear, hiyo inasababisha negative energy itawale katika maisha yako. Kwa hiyo ni vyema usimiliki kabisa zawadi kutoka kwa mtu ambaye hamna maelewano mazuri. Na pia hata wewe mwenyewe usitoe zawadi kwa mtu ambaye huna maelewano naye mazuri. Usisababishe mabaya yampate mtu fulani kisa wewe. Toa zawadi kwa moyo mmoja kwa mtu ambaye unampenda, una furaha naye bila kinyongo. Kwa staili hiyo utafanyika baraka kubwa sana kwa mtu unayempa zawadi. Zawadi nyingine ambayo kamwe hupaswi kuipokea ikiwa kama zawadi ni chumvi. Haijalishi ni chumvi ya aina gani, iwe ni chumvi ya mawe au chumvi ya unga. Usipokee chumvi kama zawadi. Chumvi ni kitu kizuri sana kiroho, lakini unapaswa kuwa nacho makini. Chumvi ina uwezo wa kufyonza negative energy na kuproduce positive energy sehemu yoyote ile itakapotumika. Lakini kuna namna ya kuitumia hii chumvi. Unapopokea chumvi kutoka kwa mtu kama zawadi, pia ni ishara kwamba unapokea negative energy zote kutoka kwa huyo mtu na wewe unamwachia positive energy. Yaani ni kama vile mnafanya mbadilishano wa energy. Sasa ili kuzuia huu mbadilishano wa energy usitokee, inabidi mu exchange na pesa. Yaani wakati mtu anakupa chumvi kama zawadi, wewe mrudishie pesa. Pesa ya kiasi chochote kile ili kuwakilisha kwamba umeinunua ile chumvi. Lakini kuipokea mikono mitupu, mnatengeneza mbadilishano wa energy za kiroho ambao ninyi wenyewe hamuufahamu. Mnaweza kujikuta mnatengeneza kitu ambacho ni very strange. Sifa mbaya zote ambazo zilikuwa zinamwandama huyo aliyekupa chumvi zinahamia kwako, na baraka zako zote ulizobarikiwa wewe zinahamia kwa huyo ambaye amekupa chumvi. Kwa hiyo unaweza kujiuliza, huyu mtu ameniloga au ni nini? Hapo ndipo ambapo watu wanaanza kukamatana uchawi. Mtu anaweza kusema fulani ameniloga kwa kuwa amenipa chumvi, amenifanyia uchawi. Kumbe hamna kitu kama hicho. Inawezekana hata yeye mwenyewe aliyekupa hiyo chumvi hajui ni nini kimetokea katika ulimwengu wa kiroho, lakini hiyo nguvu ipo na mbadilishano huo unatokea bila ya ninyi wenyewe kujua. Kwa hiyo be very careful. Kama umeenda kijijini, bibi yako au wazazi wako wakakuzawadia chumvi, waachie pesa. Hiyo itasaidia kublock huo mbadilishano wa energy. Kitu kingine unatakiwa kuwa nacho makini sana ni kupokea zawadi zilizochoka au zilizochakaa. Kwa mfano, nguo zimetoboka, zimechanika, kikombe kimepasuka, chombo chochote kile kimepata damage sehemu fulani. Epuka zawadi kama hizo. My dear, haijalishi una uhitaji kiasi gani, haijalishi wewe ni maskini kiasi gani, lakini epuka kupokea zawadi zilizochoka. Wewe unaweza ukaona zinakusaidia kwa wakati huu kwamba sawa, nimepewa nguo imechanika, lakini inanisaidia kujistiri au inanipendeza. Wacha nikwambie kitu kimoja my dear. Kila kitu hapo ulimwenguni ni energy. Chochote kile unachokiona kinatoa energy fulani. Nguo zilizochanika au vitu vilivyochoka huwa vinabeba negative energy ya umaskini. Kwa maana hiyo basi, unaweza kujikuta unabeba vitu ambavyo vinaendelea kuproduce energy ya umaskini. Kwa hiyo unajikuta unakaa katika endless cycle ya umaskini, yaani hutoki katika huo umaskini. Kwa hiyo kama wewe unakubali kupokea nguo zilizochanika, maana yake ni kwamba wewe kila siku utakuwa ni mtu wa kupewa na kuhitaji nguo zilizochanika, vyombo vilivyopasuka, vitu vilivyochakaa. Ili uweze kucancel energy ya umaskini isikuandame tena, kataa kupokea vitu vilivyochakaa. Pokea nguo ambazo ni nzuri, hazijachanika. Kama ni vyombo, Hakikisha vina uzima wake, havijapasuka mahali popote pale. Na hii haimaanishi kwamba we unaringa au unachagua zawadi. Hapana, it is all about energy. Kama unajipenda basi utakubali kupokea vitu vizuri na utakataa vitu vibaya. Nilishawahi kuwafundisha, kama wewe ni mtu ambaye unataka mafanikio katika maisha yako, basi hakikisha vitu vitatu vinaenda sambamba katika maisha yako. Akili yako iwe positive, hisia zako pia ziwe positive kuhusiana na mafanikio, na pia matendo yako yaendane na akili pamoja na hisia. Sasa iweje wewe unawaza mafanikio, unawaza utajiri, halafu matendo yako yanapendelea kuvaa nguo zilizochanika, nguo zilizochokachoka, vyombo vilivyopasuka pasuka wenzio wametupa, wewe ndio unataka utumie. Are you serious? Unataka mafanikio? Kama unataka mafanikio, anza kuact kama vile tayari wewe ni tajiri. Hiyo nguvu ya utajiri unayoitaka itakuja maishani mwako. Lakini kama hivi vitu vitatu haviendi sambamba, my dear, utajiri utakuwa unausikia tu kwa wengine. Sio dhambi kukataa zawadi na wala hakuna ulazima wa wewe kuitumia zawadi ya mtu. Ukipewa zawadi ambayo unaona haiendani na standard zako, usiitumie. Zawadi nyingine ambayo kamwe hupaswi kuipokea na kuimiliki ni handkerchief. Handkerchief au kwa jina jingine tunasema leso, huwa ni vitambaa vidogo vidogo ambavyo vinatumika kujifuta majasho, machozi, vumbi la viatu na kadhalika. Handkerchief katika nguvu za universe inawakilisha kama kifuta machozi. Kwa maana hiyo basi, ukipokea handkerchief kama zawadi, hiyo ni ishara kwamba siku za mbeleni, in future days, utalia sana na hiyo leso itatumika kukufutia machozi. Kwa maana hiyo basi, unakaribisha nguvu ya huzuni na vilio katika maisha yako. Anayekupa anaweza akawa amekupa kwa nia nzuri kabisa, wala haelewi kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho, lakini hiyo energy ipo. Energy shifting inatokea immediately baada ya wewe kuipokea hiyo handkerchief. Kwa hiyo basi, kama ikitokea mtu amekupa hiyo zawadi, usiimiliki wala usiingize ndani ya nyumba yako. Pia usipokee zawadi ambayo una mashaka nayo au huelewi inamaanisha nini. Hivi ulishawahi kupewa zawadi afu ukawa unajiuliza uliza, hasa hii zawadi ina maana gani? Hiki ndio nini hiki? Maana yake ni nini? My dear, uskip kitu kama hicho ndani ya nyumba yako. Kama unahisi, yani kuna hisia fulani unazipata kwamba hiki kitu sio kitu kizuri kwangu, basi usikimiliki na wala usiingize ndani ya nyumba yako. Unaweza kujikuta unakaribisha mikosi, laana na negative energy ya kudumu ndani ya maisha yako. Na pia kama ni zawadi ambayo huelewi maana yake ni nini au huijui kabisa, yani ni kitu ambacho hujui hata matumizi yake ni nini, usikiingize ndani ya nyumba yako. Haijalishi amekupa nani. Ndani ya nyumba yako inatakiwa umiliki vitu ambavyo una matumizi navyo. Hata kama wewe mwenyewe umenunua nguo, halafu ilivyofika ndani mwako ukawa huna matumizi nayo, unaiweka tu. Kadiri siku zinavyoenda, hiyo nguo inageuka na kuanza kuproduce negative energy. Kwa hiyo make sure chochote kile unachopewa au unachomiliki ndani ya nyumba yako una matumizi nacho na unajua maana yake. Pia epuka kupokea zawadi ya midoli, mdoli wa aina yoyote ile. Mara nyingi roho wachafu au nguvu mbaya huwa zinapenda sana kwenda kujificha katika vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mfano wa kitu. Yaani chochote kile ambacho kimetengenezwa kwa mfano wa kitu au niseme sanamu. Watu wengi wamejikuta wanakaribisha mizimu na roho chafu ndani ya nyumba zao kwa kupitia hii midoli. Na bad enough ni kwamba huwa tunapenda kuwapa watoto wachezee hii midoli. Roho chafu zinaweza kuingia tangu kule inapotengenezwa kiwandani, na kadiri inavyopita katika mikono ya watu ndivyo ambavyo roho chafu zinazidi kujijaza ndani ya ule mdoli. Na wewe huwezi kuziona hizo roho chafu wala kuzihisi, bali utakapouingiza ndani ya nyumba yako matokeo yake utaanza kuyaona.
Watu wengi wameshatoa shuhuda nyingi sana kuhusiana na vibweka vinavyotokana na midoli. Sasa usisubiri na wewe ukawa ni shuhuda anayefuata kwa kupitia hii midoli. Kwa hiyo mtu akikupa zawadi ya mdoli, usije ukathubutu kuingiza ndani kwako, kwa sababu huwezi jua huo mdoli umepitia katika mikono mingapi, umepita katika sehemu zipi. Pia usipokee zawadi zitakazoshusha vibration zako ndani ya mwili. Vibrations huwa zinashushwa na huzuni, hasira, vinyongo, visasi. Kwa hiyo zawadi ambazo zitakuletea hisia hizo hapo, usizipokee na kuziingiza ndani ya nyumba yako. Kumbuka kwamba ili uweze kupata mafanikio na kuvutia vitu vizuri maishani, ni lazima vibration zako ziwe juu muda wote. Sasa kama unamiliki zawadi ambazo ukiziangalia unapata hasira, unapata huzuni au zinakukumbusha machungu fulani ya nyuma, means vibration zako hazitakuwa juu, na pia hizo zawadi zitakuwa zina produce negative energy ndani ya nyumba. Kwa hiyo usije kumiliki zawadi za aina hiyo. Kama unaona hiyo zawadi inakukumbusha uchungu, hasira au hisia zozote zile mbaya, usiziingize ndani ya nyumba yako. Itupe au igawe kwa mtu mwingine ambaye ataifurahia. Hivi ni vitu ambavyo vinamhusu kila mtu. Matukio ni mengi sana katika maisha yetu. Kila siku tunapokea na kutoa zawadi. Sio kila zawadi unapaswa kuipokea na kuiingiza ndani kwako. Hakikisha kila zawadi unayoipokea inakuletea matokeo mazuri, aidha ya kihisia au ya physical. Zawadi haitakiwi kukuletea negative feeling ya aina yoyote ile. Ukiona zawadi inakuletea hisia mbaya, basi fahamu kwamba hiyo zawadi haikufai. Hata kama sijaitaja hapa, lakini kama unamiliki zawadi ambayo haikuletei hisia nzuri, my dear, acha kumiliki zawadi ya aina hiyo. Na pia kama utajikuta unamiliki zawadi ambayo hujui matumizi yake na hujawahi kuitumia, achana nayo hiyo zawadi. Gawa kwa mtu ambaye atakuwa na matumizi nayo au itupe kabisa. Hii ni kwa faida yako. Na ukizingatia haya utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kumbuka kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wanataka mafanikio. Na as long as wewe upo hapa unatazama hii video, tambua kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Amini kwamba hujaandikiwa kufeli bali kushinda. Wewe ni mshindi siku zote. Ukiamini hivyo itakuwa hivyo. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.